Naam, mtazamaji wa Drama TZ na East Vines bwana, leo tuko hapa na mganga ambaye yeye ndiye tunamtegemea, yani huyu ndiye aliyebaki, yani tukizungumzia matumaini ya mwisho kabisa ya kijana Mpangule, basi yapo kwa mganga hapa, ambaye huyu ndiye aliyerisishwa mikoba na yule mganga wa kwanza kabisa ambaye Mpangule alienda kuchukua dawa akakosea masharti, na mwisho wa siku akajikuta tayari maumbile yake yalianza kupona, lakini mwisho wa siku yakawa marefu kupitiliza. Sasa aliyeachiwa mikoba na mganga aliyefariki ni huyu hapa ambaye yeye ni ndugu yake. Habari za saizi boss?
Salama tu, kwema.
Kwema kabisa. Labda ungejitambulisha, wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Dr. Makoba kutoka TA huko Tanga huko.
Ndio.
Mimi ndo mganga mwenyewe halisi sana yani huyo kijana huyo atapona kwa vyovyote vile.
Sawa sawa. Na kwanza kabisa labda tungefahamu mahusiano yako wewe na mganga ambaye amefariki alikuwa ni nani wako?
Huyo alikuwa kama ni mdogo wangu, ni babangu mdogo. Kwa hiyo mimi akaamua yani kabla hajafariki akaniambia, bwana njoo nikulisishe hii mikoba hapa na mimi ili uendeleze ili jahazi hapa. Kwa hiyo mimi yani ndo mganga mwenyewe kabisa kutoka TA huko, mzee Makoba wa Makoba.
Sawa sawa. Na alikurithisha vipi? Alijua kwamba anafariki, alikuwa anaumwa wakati huo au ilikuwaje kuwaje?
Kipindi alikuwa anaumwa ni takriban ndani ya miaka kama mitatu hivi. Yaani alipokuja kufariki na kabla tuseme hajafariki, akaniambia bwana, umeiona mikoba ile pale, wewe ndo inabidi nikurithishe nini kila kitu, yani ili utibie ili uendeleze. Afu mimi ndo kama hivyo tena, Mwenyezi Mungu kanipenda yani, kwa sababu alikuwa anaumwa sana yani.
Labda ni nini ambacho kilikuwa kinamsumbua sana sana?
Yule bwana yule alikuwa anasumbuliwa miguu, alipooza mguu mmoja au mkono nini alipooza, afu akawa ile kuongea nikawa yani hata yani hawezi hata kuongea, yani alikuwa anaongea tu kwa ishara tu na vichwa nini anatingisha tingisha nini.
Sawa sawa. Na labda kwa nini yeye alikuwa mganga? Kwa nini hakujiganga yeye mwenyewe au kwa nini hakukupa wewe mikoba kwa ajili ya kumsaidia yeye?
Yeye alivyokuwa anaumwa, yani alivyokuwa anaumwa, alienda kwa jamaa yake mmoja huko kijiji kingine kabisa tofauti na pale nyumbani. Sasa alivyokwenda huko namna hiyo akatibiwa tibiwa, yani alikuwa na hali yake tu nzuri, lakini alivyokuja kuzidiwa yani mguu yani akawa yani hata kutembea yani hawezi, mkono huu yani umepooza kabisa yani umepooza yani mguu wenyewe yani hata ile kutembea kwenye kukawa yani tunambeba yani kwenda kumpeleka nje hapo, anaota jua anarudi, tunamrudisha ndani, tunafanya hivi namna hiyo. Ikafikia kipindi sasa akaamua sasa bora tu inshallah niombe Mungu tu aje tu anichukue mimi nikapumzike, lakini ndugu yangu na kulisisha hiyo kazi hapo.
Naam, labda ningekuuliza kwanza, labda kuna kijana anaitwa Mpangule ambaye amekutana na mazonge mazito, labda una habari yoyote kuhusiana na Mpangule?
Habari ipo kwa sababu niliambiwa kwamba kuna kijana anahitaji kutibiwa ili awe hali yake iwe vizuri sana.
Sasa bwana, kuna kijana huyu anaitwa Mpangule, yeye bwana alikuwa na shida, alikuwa na mpenzi wake ambaye aliachana naye akaenda kumwoa mwanamke mwingine. Sasa yule mpenzi wake hakuridhika na hiyo hali, akamroga. Na akamroga akawa na maumbile madogo, yani maumbile yake ya uzazi akawa madogo, lakini baadaye akaja kwa mganga ambaye ni kaka huyo babako mdogo akapewa dawa, lakini ile dawa yeye aliitumia kwa pupa. Sasa hivi sasa maumbile alirudi kawaida kutoka kwenye ule udogo yakawa ya kawaida, na mwisho wa siku bwana yakawa makubwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu alikuwa anatumia dawa kwa pupa, yani amekosea masharti. Sasa kwa hii hali kijana ikabidi arudi kwa kakaako kule lakini ndo hivyo, kwa bahati mbaya akakuta kakaako ameshafariki. Sasa akaambiwa kwamba kuna mtu ambaye amelisishwa mikoba ambaye ndo wewe. Sasa alikuwa anahitaji kuja kwako. Kwa hiyo kabla hajaja ametuagiza kwanza sisi tuhakikishe kwamba upo salama na uwezo wa kumtibia kulingana na hiyo situation ilivyo, kama upo. Je, kweli unaweza ukamsaidia kijana huyo?
Mimi kijana naweza nikamsaidia tena akapona vizuri tu na akaendelea kuwa na hali yake. Mimi ndo mganga kutoka TA Makoba juu ya Makoba. Atapona kabisa.
Sawa sawa. Kwa tatizo kama hili labda hapo ni issue ya dawa au ni issue ya kumkinga kwamba lile zongo alilopigwa na mke wake wa zamani lisiendelee kufanya kazi, tunafanyaje hapa? Labda ungeelezea kwa ufupi.
Yaani hapo kwanza tunachokifanya kwanza, hilo zongo kwanza tunalipoteza kwanza. Tukishalipoteza hilo tunamkabidhi dawa. Anaweza akatumia dawa, yani likapotea kabisa, yani siwepo na akarudi na maumbile yake kama alivyo kabisa kama zamani, na akaendelea na show kama kawaida. Na hata kama mke wake huyo mara ya kwanza huyo, namuomba sana asimrudie kabisa, aendelee na huyu mke wake aliyekopo naye Bi nani Salma huyo. Aendelee naye kama kawaida, lakini yule wa mwanzoni kabisa, yani hata akikutana naye amuone kama vile nyoka tuseme, yani ambayo yule mwenye sumu kali ya kugonga.
Na labda kwa yeye kuna uwezekano wa kupona, kwa hiyo upo.
Kwa uwezekano upo wa kupona kabisa sana, yani atapona kabisa.
Na labda kupona kwake kutachukua muda gani?
Kama wiki 2 au 3 hivi ndo anaweza akapona, yani kama nikimpa hizo dawa tu. Na hilo tukishaliondoa tu hilo tatizo lake hilo hapo hilo namna, akishatumia zile dawa yani ndo kinga yenyewe moja kwa moja yani, kwa hiyo hata logwa tena na mtu yote mwingine kabisa, na hata yani acha tu.
Sawa sawa. Labda hapa sasa hivi tungetaka tumpigie simu, tumpigie simu mwenyewe, tumpigie simu tuzungumze naye, kwa sababu yeye kitu ambacho alichokuwa anakitaka ni kwamba alikuwa anataka ajiridhishe, kwa sababu yeye kwa hali aliyokuwa nayo kutembea ni shida. Kwa hiyo alikuwa anataka kwanza kabisa ajiridhishe kwamba wewe upo, ili akifunga safari kuja hapa mambo yasiwe kama kule alivyoenda kwa kakako akamkuta amefariki. Sasa hapa sasa hivi nataka tumpigie simu, tumwambie kwamba mganga bwana amepatikana, anaitwa Makoba wa Makoba. Utazungumza naye mawili matatu, alafu utamwambia kwamba siku gani aje ili uweze kumaliza tatizo ambalo yuko nalo. Bwana, inawezekana hiyo?
Hiyo inawezekana kabisa yani. Yani atapona kabisa. Ondoa shaka kabisa, wewe mpigie simu mwambie bana yupo mtaalamu, yani aliyekufa yule hana kitu chochote, lakini huyo ambaye aliyekuwepo moto wa kuotea mbali.
Sawa sawa. Basi ngoja tumpigie simu hapa dakika 0.
Haya poa.
Ngoja tumpigie simu hapa, ngoja tumpigie simu. Ehe. Tumpigie simu hapa. Tunataka tumpigie simu hapa kijana mwenyewe ili tuweze kumpa taarifa kwamba mganga amepatikana, Makoba wa Makoba. Simu inaita. Na Mpangule mwenyewe. Halo? Halo?
Halo, halo.
Bwana, tumekutana hapa na mganga kama ulivyotuagiza. Mganga amepatikana, tutaka tukutoe wasiwasi kama usipate tabu kama siku ile.
Aha.
Mganga amepatikana hapa, labda ungezungumza naye mawili matatu akupe tarehe na siku ya kuja kufanya tiba hiyo.
Aha, da, nashukuru sana maana nilikuwa nawaza hapa huyu mtu nitafanya ili liishe.
Halo. Halo, halo.
Halo.
Niambie.
Nasema hivi nilikuwa nawaza sana jambo hili liishe.
Mkeo utaendelea naye kama kawaida starehe.
Basi jambo la hili nilikuwa nawaza sana, nilikuwa nawaza tu kila mara, lakini itakuwa jambo la heri sana. Nitafurahi sana. Nikikubali vizuri. Wallahi nitakupa dada yangu, maana madada wengi wabichi wa Kizanzibari. Na nitakupa kitu kidogo poshi, lakini muhimu kwanza mimi nipone.
Utapona kijana, haina shaka. Umenisikia?
Basi jambo la heri nitafurahi.
Basi ungefanya mpango uje.
Lini?
Yaani uje hata leo hii tuje tutatue hilo tatizo lako.
Leo Leo eh?
Leo yani hata sasa hivi yani uje.
Basi heri, maana niko na wasichana nipone kwanza, mwingine afuate.
Haina shaka, wewe nimekwambia wewe njoo utapona tu.
Basi nashukuru, nitafurahi kama nitapona.
Haya poa.
Haya.
Yeah.
Naam, ndio hivyo bwana, tumeshampata Mpangule. Kwa hiyo mmekubaliana lini?
Leo inabidi uje.
Aje leo.
Leo hii yani. Sasa hivi hapa tuje kulitatua hilo swala. Naona kama vile anachelewa vile. Yaani akiendelea litazidi kushuka kabisa na litatambaa kama mti vile. Kwa hiyo aje sasa hivi yani nimwague hapa, nimpige hiyo kinga hapo namna hiyo, nimpe hizo dawa atumie fresh kabisa, na yani Wewe acha mwenyewe, mbona atafurahi sana.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Drama TZ, kama ulivyoona tupo hapa na mganga mwenyewe bwana anaitwa Makoba wa Makoba. Kwa hiyo bwana, hapa kilichobaki ni kwamba tunatakiwa tumlete Mpangule tuone matibabu itakwendaje. Cha msingi zaidi kuwa karibu nasi, hakikisha una like, una share na una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.